ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kulipata juma la kwanza katika mwaka huu mpya wa Kiislamu 1447. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie ni mwaka wa kheri, mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio, mwaka wa nusra. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Anapokea al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake na al-Imam al-Bazzar katika musnad yake na al-Imam Ibn Khuzaimah katika kitabu at-Tauhid kutoka kwa sahaba Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, lamma khalaqa Allahu Adama wa nafakha fihi ar-ruha atasa faqala alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Sayyiduna Adam alayhi salam na akampulizia roho ndani yake, atasa, alichemua, faqala, akasema Sayyiduna Adam, alhamdulillah. Mtume asema fahamida Allah biidhnihi, Sayyiduna Adam akamshukuru na akamhimidi Mola subhanahu wa ta'ala kwa idhni yake Mola subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu rabbuh, Mola wake akamwambia Sayyiduna Adam, yarhamuka Allahu ya Adam, Mwenyezi Mungu akurahamu ewe Adam. Idhhab ila ulaika almalaika, kisha Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Adam, nenda kwa wale malaika, ila mala'in minhum julus, kuna kikundi cha malaika kimekaa pale, nenda kwao, waqul, na useme assalamu alaikum, amani juu yenu. Faqalu, tumeendelea kusema katika hadithi, wakasema wale malaika kumjibu Sayyiduna Adam, wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Riwaya Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Khuzaimah ikaongezeka wa barakatuh. Mtume asema thumma rajaa ila rabbih, kisha Sayyidina Adam akarudi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Faqal, Mola wake subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Adam, inna hadhihi tahiyatuka wa tahiyatu banika bainahum, hakika hii ndio salamu yako, ndio maamkizi yako na maamkizi ya kizazi chako kati yao.
Kwa kupitia hadithi kama hii tunapata masomo mengi katika hayo. Kwa neno la kwanza alolitamka baba yetu Adam alayhi salam ilikuwa ni alhamdulillah. Kisha lilofuatia la pili baada ya kufunzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala lilikuwa ni assalamu alaikum. Lakini vile vile tunapata katika hadithi kama hii kuwa salamu ndo maamkizi ya manabii na malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Sayyidina Adam amewasalimia malaika na malaika wakajibu. Lakini vile vile tunapata katika hadithi kama hii kwa neno la kwanza ambalo kwamba mtu atakikana amwambie mwenzake ni kumtolea salamu na kumtangazia amani, assalamu alaikum, na yule mwingine amrudishie wa alaikumus salam. Kwa kuwa Sayyiduna Adam alayhi salam kama mtume wa kwanza, kama baba yetu, kitu cha mwanzo kukifanya ilikuwa ni kutoa salamu na kueleza na kutangaza amani. Vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika dhuria yake ndio kitu cha kwanza alichokifanya alipoingia katika mji wa Madina. Na sisi tuko katika munasaba wa hijra, tukiwa tupo katika mwanzo wa mwaka wa Kiislamu ambao kwamba unanasibishwa na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Katika munasaba kama huu, kitu cha kwanza alichokitamka Rasulullah kilikuwa ni kipi? Anapokea al-Imam Ibn Majah katika sunan yake kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, kana awwalu shay'in nataqa bihi sami'tuhu min, ilikuwa jambo la kwanza alolitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa makini, weka khati chini ya neno la kwanza. Neno la kwanza alolitamka Rasulullah ambalo kwamba nililisikia kutoka kwake, anqal, ni aliposema ya ayuha nnas afshu salam, enyi watu enezeni amani. Kwa tafsiri nyingine, toleaneni salamu. Wa at'imu at'am, na mulishe chakula. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na musali usiku ikiwa watu wamelala. Tadkhulu aljannata bisalam, taingia peponi kwa amani. Kwa hivyo kilima cha kwanza alichokitamka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada ya kuingia katika mji wa Madina ilikuwa ni kuhimiza watu katika kadhia ya salam, ya ayuha nnas afshu salam. Kwa nini? Kwa sababu salam ni maamkizi ya manabii na mitume na waumini. Kwa sababu assalam ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu assalam ni njia ya kutupelekea mimi na wewe kuingia katika Darus Salam ambayo kwamba ni janna. Mwenyezi Mungu atuambia lahum darus salami inda rabbihim ila akhir al-aya. Na ushahidi tosha ni ule ambao kwamba umepokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamutaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamutuamini mpaka mupendane. Kisha akasema Rasulullah, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, siwajulishi jambo ambalo kwamba mkilifanya mtakuwa ni wenye kupendana. Yale yale aliyosema mwanzo akiingia Madina aliyakariri hapa, akasema afshu salama bainakum, enezeni amani kati yenu. Kwa hivyo ukitaka kuingia pepo Ni uwe na imani, na ukitaka kuwa na imani uwe na mahaba na ndugu zako, na ukitaka uwe na mahaba na ndugu zako, njia ya kujenga hayo mahaba ni kutoleana salamu kwa tafsiri, ni kueneza amani kwa tafsiri nyingine, na hazipingani, zote zinaoana. Sisi tumewekewa sheria ya kusalimiana, ingawa imekuwa ni moja katika mambo ambayo kwamba umma umeyatupa. Leo imekuwa kumtolea mtu salamu ni kwa kujuana, na hili Mtume sallallahu alaihi wasallama alilizungumzia kama moja katika alama za Kiyama katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad katika musnad yake kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna min ashrati as-sa'a an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli la yusallimu alayhi illa lilma'rifa. Asema Rasulullah, hakika katika alama za Kiyama ni mtu amsalimie mtu mwingine. Rasulullah asema la yusallimu alayhi, hamsalimii illa lilma'rifa, isipokuwa kwa sababu anajuana. Ina maana ikiwa hajuani naye anamkwepa, na ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Nasai kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, anaulizwa Rasulullah, ayyul islami khair, Uislamu upi ndio bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema it'amu at'am wa an taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kulisha chakula na kutoa salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Mtume tutoe salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Lakini sisi salamu zetu zimekuwa ni kwa kujuana, ima ni jamii yako, ima ni kabila lako, ima ni dhehebu lako, ima ni kundi lako, ni timu yako. Hakutoleani salamu isipokuwa kwa kujuliana, kwa kujuana. Na ni manfaa ama fawaid ngapi ambazo kwamba zatupita kwa kukosa hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja bwana kwake akasema salamu alaikum. Mtume akamwambia ashara, 10, yani umepata hasanat, umepata 10. Akaja mwingine akasema salamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akasema 20, 20 hizo. Akaja mwingine akasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema 30, 30 hizo. Sasa jiulize ndugu yangu, unapotoka nyumbani kwa mfano kuja kuhudhuria salatu Ijumaa hapa, umepishana na wangapi ndugu zako Waislamu? Alafu jiulize umewasalimia wangapi? Kwa sababu kila mmoja ukimwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh una thawabu 30. Ikiwa umekutana na watu 1000 kwa siku una thawabu 30,000. Jiulize ni ngapi ambazo kwamba za kupita. Mu'min anakuharish, anakuwa na pupa ya kuzikusanya hizi thawabu. Yani kila akijua jambo ambalo kwamba litampelekea yeye kupata thawabu kwa wingi analifanya. Sisi ndo mwanzo tunayawacha. At-Tufail katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu. Unaenda wapi? Anamwambia naenda sokoni. Ana haja zake. Wanakwenda kule, wanarudi. Abdullah ibn Umar hakuna chochote alonunua, anarudi mkono mtupu. Tufail anashangaa, anamwambia mara nyingine ukiwa na safari ya sokoni nijulishe, twende pamoja. Wanakwenda wanarudi, hakuna chochote. Anamwambia ya Abdullah, mbona unakwenda unarudi patupu? Angalia wapi walikuwa wanaona sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muono wao ulikuwa mkali. Asema nafanya kusudi kuandamana na wewe, kufatana na wewe kwenda sokoni, kwa sababu kule sokoni kuna zahma, yani kuna watu wingi. Kwa hivyo nataka kupatiliza kutoa salamu, najua nitapata idadi kubwa ya watu kule, nipate kukusanya thawabu kwa wingi. Sisi kwenye zahma ndio tukimbia. Masahaba walikuwa wakikimbilia ili waende wapate kwa wingi zile salamu. Na hakuna bakhili zaidi ya yule ambaye kwamba anakuwa bakhili na salamu. Na si maneno yangu, anapokea al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, na vile vile al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, abkhalu nnasi man bakhila bis-salam, bakhili wa watu, yule ambaye kwamba ndo bakhili zaidi katika watu Yule aliyekuwa bakhili na salamu. Pesa hutaki kuzitoa tumfahamu, lakini salamu itakukosti nini? Abkhalu nnasi man bakhila bisalam. Kwa hivyo sio bakhili ndugu yangu, usijinyime nafsi yako thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na usikubali 10 na una nafasi ya 30. Yani usitoe kwa ufupi salamu alaikum, itoe kwa ukamili. La kusikitisha zaidi sio kuwa tumebadilisha salamu, la kusikitisha zaidi ni kuwa tumebadilisha salamu na maamkizi mengine. Yani mtu akikutana na mtu badala ya salamu alaikum utasikia hai, ya latif. Umpata thawabu ngapi kwa kupitia hai? Mambo kwaje? Si ndio lugha za vijana zinazotumika siku hizi. Hatusemi ni haramu kumwamkia mtu kwa maamkizi mengine, lakini anza na salamu, mwambie salamu alaikum, kisha mwambie asubuhi njema, subah alkhair, sijui nini takacho, lakini anza na salamu iliyofundishwa kwanza na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, upate zile thawabu, upate sunna, alafu endelea na yale mengine. Lakini sisi tumekoloniwa kiakili, na hili tulisema siku zote na hatutachoka kulisema. Mkoloni ametuteka wazima wazima, kwa hivyo akatubadilishia mpaka maamkizi yetu na maamkizi yake. Leo tunapokuja kuswali tunaanza swala na takbira, kisha tunamaliza na nini? Salama. Unatoa salamu upande wa kulia, unasalimia walioko upande wa kuliani mwako, unawaona katika viumbe na wale wasiowaona katika viumbe, malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile upande wa kushoto unawasalimia, unawaona na wasiowaona katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jiulize, kuna irtibat ama mafungamano gani kati ya sala na salamu, ama kuisha sala na salamu? Unapoingia katika sala unaingia katika ahadi kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hakuna chingine chochote kinakushughulisha. Allahu Akbar, ukishapiga ile takbiratul ihram ukasema Allahu Akbar, hii ishara kama wanavyosema maulama, maana yake unatupa vingine vyote huku nyuma ya mgongo. Aliyoko mbele yako sasa nani? Allah. Sasa unapokuja kutoka katika ahadi kati yako na Mola wako, unatoka na salamu, maana yake nini? Unatangaza amani kwa wale walioko ubavuni mwako. Kwa hivyo salamu si neno tu unalitamka, salamu ni vitendo ambavyo kwamba unavifanya. Salamu ni hali ambayo kwamba unaishi ndani yake. Sasa jiulize ndugu yangu, ikiwa yule aloswali ubavuni mwako unasema asalamu alaikum kimaliza swala na una miaka 3 hamsalimiani, ina maana gani salamu kama hii? Ndugu na ndugu yake hawatoleani hata salamu, kisa na sababu kipande cha shamba wanatetea, kuna nyumba ya mirathi wanapigania. Sababu ni watoto walikosana, watoto kila mmoja anamtetea mwanawe, mwanangu ndo alikuwa katika usawa. Wanateta ndugu kwa sababu ya nini? Watoto wao. Na sababu ni nyingi za kuteta. Watu wanakaa masiku kwa masiku, miaka. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, asema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai, ni haramu Muislamu kumgura ama kumhama ndugu yake juu ya siku 3. Sisi twenda wiki 3, miezi 3, miaka 3, bali miaka 30, wengine hawatoleani salamu. Asema yaltaqiyani, wanakutana Muislamu na ndugu yake Muislamu, asema fayasuddu hadha wa yasuddu hadha, huyu anampa mwenzake mgongo na huyu anampa mwenzake mgongo, kila mmoja hataki kumuona mwenzake na kumsalimia mwenzake. Kisha Mtume akatuambia wa awwaluhuma alladhi yabda'u bisalam au wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, na mbora wao ni yule ambaye kwamba anaanza na salamu. Yule atakayemwanzia mwenzake na salamu, huyo ndo mbora wao katika wale wawili. Na ndo maulama wakatuambia, afwan, siku zote faradhi ni bora kuliko sunna, isipokuwa katika masail moja ni hili, katika salamu sunna ni bora kuliko faradhi.
Tunajua kwa kuitoa salamu ni sunna na kuirudisha ni faradhi. Lakini hapa Mtume atuambia nini? Wa khairuhuma, mbora wao ni upi? Anayerudisha, anayeanza. Alladhi yabda'u bisalami. Hapa sunna ikawa ni bora kuliko faradhi. Kwa hivyo watu wanatoleana salamu ima katika sala, wengine hata njiani, salamu alaikum. Lakini yule mwenzake akishapiga kona anauma kidole, anatamani kumtafuna. Ina maana gani? Ile salamu ya kimaneno ikiwa haikupatikana hali yake katika vitendo. Ifshau salam, kueneza amani, alisema Rasulullah, si kumwambia tu mtu assalamu alaikum, ni kupatikana maana ya yale maneno assalamu alaikum. Kwa hivyo akawa atasalimika kutokamana na mkono wako, akasalimika kutokamana na mdomo wako ama ulimi wako. Hapo ndio itakuwa imepatikana ile maana ya kihakika ya kuwa wewe ni Muislamu uliopambanika na salamu. Anapokea Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu, Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake watasalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Lakini ndugu yako hajasalimika na mkono wako, mkono wako umechafuka na damu yake. Ndugu yako hajasalimika na ulimi wako, irdhi yake, heshima yake imechafuka kwa kupitia ulimi wako, bado hujafika daraja za juu za Uislamu kwa nasi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo al-Islam imekuja na salam, amani. Na ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, ukiangalia neno hilo sal na mushtaqati zake, maneno yanayotokamana na neno hilo, utapata imekuja takriban 140. Kinyume ambapo kwamba ni vita, harb, imekuja mara 6 tu katika Al-Qur'an Al-Karim. Sasa angalia mwenyewe, weka katika mizani. Salam, amani imekuja mara 140 na huku imekuja mara 6. Inatosha kukupa picha Uislamu unalingania wapi. Na ndio unaona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa hapendi sana hata hilo neno. Akija Sayyidina Ali kwake, ya Rasulullah, nimeruzukiwa mtoto wa kiume. Umemwita nani? Nimemwita Harb. Harb ni vita, moja katika majina ambayo kwamba Waarabu walikuwa wanapenda. Ya Rasulullah, nimemwita Harb. Asema la, huyo si Harb, huyo ni Hasan. Kizuri hicho. Akilichukia haswa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali imekuja katika baadhi ya ahadithi kuwa ahabbu al-asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman, ikija vile vile fima maanahu abghadhu al-asma'i Harb wa Murra, au kama qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo salimike ndugu zako, isalimike jamii yako, bali mwanzo wasalimike ahli zako nyumbani, mke wako, watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, mtaa wako, mji wako, nchi yako, isalimike kutokamana na ulimi wako, isalimike kutokamana na mkono wako, ndio itakuwa imepatikana hakika ya salama. Na tunasema haya katika zama ambazo kwamba fitna zimekuwa nyingi, umwagikaji damu umekithiri, uwaji umeenea. Hakuna wakati ambao kwamba kuhitajika salamu kama sasa. Leo imekuwa biashara kubwa ulimwenguni ni biashara ya silaha. Zile silaha zatengezwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwanadamu kumwangamiza mwanadamu mwenzake. Leo unashangaa ukisikia sijui katika mabomu yaliyotumika hivi karibuni kupigwa majabali kule Irani, bomu moja la gharimu milioni 400 mpaka 500 dola. Yani tuzungumzia bilioni 50 Kenya mani, bilioni 50 hilo bomu moja tu. Sasa ikiwa ili bomu moja ambalo kwamba lapelekea kuangamiza watu na kuua na kumwaga damu la gharimu bilioni 50, hizi zingetumika zikamiminwa humu mijini, zingesaidia wangapi? Zingetosha kueneza amani katika ulimwengu. Lakini imekuwa ni biashara kubwa kuuza silaha, mwanadamu anamwangamiza mwanadamu mwenzake. Pale anasema uhush wa kibinadamu ni waovu hata wa kinyama. Yani anayofanya mwanadamu amshinda hata simba, Amshinda hata chui, ashinda hata wale wanyama ambao kwamba wanaojulikana kama wuhushi. Kwa hivyo tunarudi katika maneno aliyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwanzo akiingia katika mji wa Madina, ya ayuha nnas afshu salam, enyi watu enezeni amani. Shikilia hii, ifanyie kazi, ishi nayo, usikubali ukawa ni chombo utatumiwa kimalengo ya kisiasa, kimalengo ya kivikundi, ukaenda ukauchafua mkono wako kwa damu. Narudia tena, usikubali ndugu yangu ukatumiwa kwa malengo yoyote, ni ya kisiasa, ni ya kimirengo, ni ya chochote. Usikubali ukatumiwa ukaenda ukachafua mkono wako kwa damu. Na ili mtu asije akasema lakini Mtume anatukataza damu ya Muislamu. La, imekuja katika riwaya ya Imam Ahmad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima nnasu, Muislamu ni yule ambaye kwamba watu wote watasalimika, sawa ni Muislamu ama si Muislamu, min lisanihi wa yadi. Na hizi zama ambazo kwamba tuishi ndani yake alizibashiria Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akatuambia la yatiyanna ala nnasi zamanu, zitakuja zama kwa watu ili mtu ama mtu atachagulishwa, yukhayyaru fihi ar-rajulu baina al-ajzi wal-fujur. Kwa makini, maneno mazito kutoka kwa Rasulullah. Zitakuja zama atachagulishwa mtu kati ya ajz na fujur, yani imma ufanye uovu, utukane, uchafue ulimi wako, umwage damu, uchafue mkono wako, ama ajiz, uambiwe wewe huwezani. Utakuja kuchagulishwa Uchafuke kwa damu na uchafu wa maneno, ama uambiwe wewe huwezani, wewe muoga, maneno yote yale yanayotumika. Taib ya Rasulullah, tukifika katika hizi zama tuchegue ipi? Asema fa in adrakta dhalik, ukidiriki, ukiupata huo wakati ama hizo zama ukizipata, fakhtari al-ajza ala al-fujur, chagua huko. Itwa majina yote, itwa muoga, itwa mwanamke, itwa sopsop, itwa majina yote yanayotumika katika jamii, lakini afadhali uitwe majina hayo, mkono wako umesalimika kutoka na damu. Afadhali umeitwa majina yote hayo, ulimi wako umesalimika kutokamana na heshima za ndugu zako. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akizungumzia zama za mwisho na fitna nyingi zilizoenea, Mtume sallallahu alayhi wasallam wasia wake aliotoa alisema, fakasiru fiha qasiyakum waqatti'u awtarakum wadribu bisuyufikum alhijara. Huu ndio wasia wa Rasulullah. Asema kasiru, vunjeni, qasiyakum, qaus zenu. Qaus ni ile ambayo kwamba inatumika kurusha mshale, zivunjeni, Mtume asema. Na ile kamba inaunganisha pande mbili, Mtume asema waqatti'u awtarakum, zikateni kabisa zile kamba. Yani maana yake nini? Usitumie silaha. Asema wadribu bisuyufikum alhijara, mapanga yenu pigeni na mawe. Hii ni mifano anaipiga Mtume kwa silaha zinazotumika zama zake, mishale, mapanga. Lakini kwa lugha ya sasa tutasema hizi hizi silaha tunazozitumia sasa tuzipige na chini, tuzizike. Huu ndo wasia wa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu hii ni yenye amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ndugu zetu majirani Tanzania ambao kwamba unakaribia kuingia katika uchaguzi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupitishe uchaguzi kwa amani, aihifadhi miji yetu yote, eneze amani katika ulimwengu wote. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa inna alayhi, la tamna'na khayra ma indaka bi sharri ma indana fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsanan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.